Karibu Tuzo Online.
Yes.
Weekend imeendaje?
Weekend imekwenda vizuri, nafikiri kila mmoja ameweza kuona namna ambavyo mambo yalivyokwenda.
Mujarabu.
Mambo kidogo hayakuwa mazuri sana kwa 100% kwa sababu katika sakata ambalo lilotokea hususan katika football kila mmoja anajua. Kwa hiyo tunaweza tukasema imekwenda vizuri, haikwenda vizuri, lakini yote kwa yote tayari ndio ameshatokea, hakuna namna. Yes.
Mkakimbia?
Yaani una maana gani ukisema tumekimbia?
Si mlikimbia dabi?
Hatukimbia dabi.
Mlikimbia?
Tulichokuwa tunasema kwamba taratibu na kanuni zilizowekwa lazima ziheshimiwe. Na vijana nyinyi hamna historia vizuri kwa football kwenye nchi hii.
Sawa sawa.
Siwezi kuwalaumu sana waandishi kwa sababu ni umri.
Sawa sawa.
Kumbukumbu inanipa hii ni dabi inaweza kufika ya 4 au ya 5. Nianzie pale ambapo mimi niliposhuhudia 1992 mechi ya dabi iliishia njiani. First half, second half Simba tukuingiza timu. Inakuwa dabi ya ngapi hiyo? Sema ya kwanza.
Ya kwanza. Ya kwanza. Kwanza sawa.
Ukitoa dabi hiyo ya kwanza, kuna dabi ya pili ilikuja kuvunjika. Saidi Maulidi ya SMG alikuja kukamatwa kwenye kesi ya uraia. Yanga ina wachezaji 28, lakini kwa sababu amekamatwa mchezaji mmoja tu, watu ndio katika shamba la nani, uwanja wa Uhuru pale. Mwisho wa siku dabi ikafanyaje? Ikahairishwa. Ikaja dabi ya Afrika Mashariki na ya Kati. Simba na Yanga wanagombea mshindi wa tatu. Watu wameshaka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ndani washaingia, waamuzi wameshafika. Yanga wanasema sisi hatuji kwa sababu kuna makubaliano tulikubaliana na shirikisho la soka la Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya CECAFA. Yanga wakakosa kuingiza timu. 2021
Ile tumeshuhudia wote.
nyinyi mmeshuhudia.
Tumeiona.
2021 Dar es Salaam Young Africans muda kutoka kwenye saa 1 kwenye saa 2 au saa 11, muda wa masaa na madakika, Dar es Salaam Young Africans aligoma kuingiza timu na kweli hakuingiza timu. 24 25 Simba Sports hakuingiza timu. Lakini leo waandishi mmeshika tu katika vyombo vyenu vya habari, Simba Simba wai Simba. Haya mliofanya waandishi yananikumbusha maneno ya mzee wangu Azim Dewji juzi tu aliongea. Wakati anaongea waandishi hamkutaka kumsapoti zaidi ya kumuonyesha vidole na kuona namna ambavyo alichozungumza kiko sawa sawa. Lakini hiki ndio ambacho kilichotokea. Kuna kauli ambayo Waswahili wanasema siku zote ukiwa unamfuga mbwa ndani ya nyumba unamlisha kila kitu. Siku ukawa unarudi katika nyumba yako, mbwa unayemfuga kila siku na kukubeba akaanza kukubwakia, kuna shida. Haya mambo kuna sehemu kuu 3 mpaka 4 lazima nizungumze. Na waandishi wa habari, kwa sababu mmeamua kuja ofisini kwangu, lazima mnipe airtime nipite kila sehemu niguse. Manake moja lazima nitaigusa Simba, la pili lazima niguse Dar es Salaam Young Africans, la tatu lazima niguse chama cha mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF, la nne lazima tuiguse government. Hapa ndio mnapotakiwa waandishi wa habari kuwa wavumilivu.
Sawa, tunakusikiliza.
Moja isike, lazima mtupongeze sana sisi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba ambao wote waliokuwepo katika maeneo katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika hali ile iliyotokea bila kureact jambo lingine lolote. Simba tulikuwa wavumilivu, si kana kwamba hatuwezi. Leo namna ambavyo wale wahuni, mimi nawaita wahuni, waandishi wa habari leo ni wakosoe na niwaombe jambo moja, msitumie neno komando. Komando ni cheo kikubwa kwenye nchi. Mnacheka madhara.
Watumie nini sasa?
Wahuni waliokuja kuzuia Simba isiende kufanya mazoezi siku moja kabla mchezo wao, wale wanaitwa wahuni, sio makomando. Makomando watu tunaoamini katika nchi ya salama, mnaenda kuwapa wale wahuni. Maana yake walichofanya wale wahuni wa nyuma mwiko, Simba wangeamua kureact nao kufanya kile ambacho wale walichofanya, maana yake amani ya nchi ingeenda kufanyaje? Ingepotea. Jana niliandika andiko katika akaunti yangu ya Instagram. Moja katika maandiko kuna mstari nimesema na nikauliza swali, Watanzania mnajua kwa nini Al Ahly ya Misri wanavaa namba 72 mgongoni wakaenda kwenye mazoezi yao? Wengi maskini hawakujua. Lakini niwaambie Watanzania, sababu ya Al Ahly kuvaa namba 72 mgongoni kwenye mazoezi ni kumbukumbu kuwakumbuka mashabiki wao waliopoteza uhai katika mechi ya dabi Simba na Zamalek ya Misri, na Zamalek ya Misri na Al Ahly. Sorry. Zamalek ya Misri Na Al Ahly. Isike mashabiki 72. Moja katika kumbukumbu, nendeni. Leo ukifika katika klabu ya Misri, Al Ahly ya Misri, kwenye ukuta kuna majina 72 yameandikwa kwa jina ya Kiarabu kwa kukumbuka mashabiki wao waliopoteza uhai katika mechi za dabi za Simba, za Al Ahly na Zamalek ya Misri. Hapa nawakumbusha government wasipuzie haya mambo, wasiadharau haya mambo. Unaweza ukaona amani ya nchi inatoweka kwa jambo dogo. Kile kilichotokea Al Ahly hakukubaliana nacho. Miaka mitatu baadaye Zamalek ya Misri, fujo inakuja kutokea tena, unapoteza mashabiki 20. Isike upo?
Nipo komando.
Madhara, mnisikilize.
Sikiliza.
Nilikuwa mtulivu katika hili tukio, nilikuwa natafuta namna ambavyo njia gani inatakiwa nipite na sehemu gani nipeleke ujumbe. Leo hii jambo lile linatokea, kutoka pale kwenda moja ya sehemu ya usalama haifiki nusu saa. Jambo limekaa masaa mawili, mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Inasikitisha. Tumefika mahala Simba tumesema tumechoka. Leo hii sehemu ya pili, watani zangu hawa nyuma mwiko wameweka press release, mnasema kwamba wachezi mechi nyingine dabi.
Yeah.
Wamesema hakusema?
Ndio hapo tunapo.
Hapo ndo tulikuwa tunaelezea.
Wametoa kwanza masharti matatu.
Masharti magumu.
Masharti magumu.
Mimi nataka kusimama hapa ambapo wamesema dabi tena wafanyaje?
Kwa msimu huu hawana dabi nyingine.
Waandishi nisaidieni, Dar es Salaam Young Africans, hamkuiona gari jana inakwenda Bunju?
Tumeiona.
Tumeiona ilienda.
Dhamira nani yao wamesema wanakwenda kufanya nini?
Wachukua. Wafuata.
Ili mnakipiga vipi aliyakuwa washeka press release na dabi hawataki?
Mkipige.
Sike.
Wanamtafuta mai wao.
Sawa, sijakataa release.
Wanatafuteni.
Tayari watu hao management hiyo hiyo ishasema wao hawachezi tena dabi na nani? Na Simba siku ya kwanza. Ya pili wanaamka na basi wanatia wachezaji wanakwenda kumtafuta mai wao. Swali la kuuliza, dabi hivi aliyakuwa tayari wao washasema kwamba dabi wafanyeje? Hawachezi. Maana yake management haiko sawa sawa, ina shida.
Yaani management ya klabu ya Yanga.
Nasema wewe.
Yaani engineer
Yaani engineer Ali Kamwe sio
Arafati.
Sisi Waislamu niliwahi kusema, leo naendelea kusema. Moja, kuna Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu anasema chini pale, lakum dinukum waliyadini. Isike na dini yako na KISUGU na dini yake. Lakini moja katika dini ya Kiislamu Mwenyezi Mungu anasisitiza kupitia mtume wake, moja ya ujana, anatusisitiza kwenye ujana. Mbele ukisoma anasema ujana nusu ya nini? Ya uendawazimu. Maana yake inawezekana kijana akasema leo, kesho akaja kubadilika, alofanyaje? Alolisema. Mmeona mifano ile mwanzo, mmenielewa vizuri? Mmekamata kodi hiyo.
kama unamaanisha nini kwamba kuna mtu mwendawazimu?
Kodi hiyo haifunguliwi.
Kodi.
Kodi hiyo.
Na kuelewa komando KISUGU, endelea.
Kwa hiyo kuweni makini sana pindi endapo vijana wanapoamua katika mambo yao, muwatathmini uwezo wao ukoje katika hilo. Lakini nikasema nitapita pia niwagusie Simba, alafu niwaachie ulingo waandishi muulize maswali yenu.
Hamna shaka.
Napongeza sana management ya Simba, imefika mahala imesema basi. Tumefanyiwa uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Waandishi mlikuwa mashahidi. Tumefanyiwa mambo Azam Complex International Game. Simba tulikuwa wapole na wanyonge, waandishi nyinyi mashahidi. Tukafanyiwa KMC, Ali Mzuri alikuwa shahidi. Ndugu yangu sababu namtaja na mweza.
Unamudu.
Simba tumefika mahala tumesema basi. Dhamira ya Simba, nia ya Simba management katika mambo haya mawili, moja kuheshimisha na kuonyesha watu thamani ya klabu ya Simba kwa ukubwa wake, lakini pili kutaka kujua hawa wahuni wanaofanya haya mambo nani anawatuma. Simba ni brandi kubwa. Simba moja ya vilabu bora katika vilabu bora barani Afrika.
Haiwezekani wauni 12 13 wetu wanaamua, wanatoka nyumbani kwao wanazuia Simba isifanyike mazoezi, ila katika uwanja Simba isifanye kweli mazoezi. Tumechoka, nataka kujua nani anawatuma.
Nataka kujua.
Nani anawatuma?
Sasa wenzao wanasema pointi 3 wanazitaka, yani wanaongoza ligi kwa tofauti pointi 7.
Sisi kabla sehemu ya 4 bado sijagusa. Sisi Simba Sports tuko tayari kwa lolote. Tuko tayari kunyang'anywa pointi 3. Tuko tayari Simba kuteremshwa daraja. Tuko tayari Simba kufutwa, lakini heshima ya Simba lazima itambulike. Hadhi ya Simba lazima itambulike. Isike, msitutishe. Is enough. Utasema mimi ndengelee kuna piga mpaka Kiingereza leo.
Leo tunaona unaweka sana bambi leo.
Nimekiona.
Kwa kwamba heshima ya Simba nyinyi mnataka ionekane, lakini inaonekana Simba kama mlikosa busara. Mechi ingechezwa kama mngeamua na busara.
Tunapotengeneza kanuni tusipeleke busara. Laiti busara ingekuwa inafanya kazi basi tusingeitafuta kanuni kutusimamia. Isike leo kwa vizuri.
Mimi niko vizuri. Naweza yote kwa kumtegemea Mungu.
Isike chagua vitu viwili. Kuna kanuni na kuna busara, chagua. Twende na ipi? Na sisi ndio tunasimama kwenye kanuni tuishi humo.
Kanuni ndio inabidi iishi.
Kisugu, juzi kulikuwa na mechi ya KMC na Fountain Gate pale KMC Complex. Fountain hawakufanya mazoezi siku moja kuelekea katika mchezo wa ligi kuu, wao walifanya mazoezi polisi. Lakini siku ya mchezo walikuja na walishinda mchezo kwa bao 2-1. Watu wengi wanaona kama timu yenu haiko stable, ndio maana mmeamua kuleta vurugu baada ya ombi lenu la kutaka mechi isogezwe mbele kwa sababu kisingizio iko na kumbukumbu yako inakuonyesha lini dabi kuelekea siku moja kabla ya dabi Simba ama Yanga alifanya mazoezi siku moja kuelekea kwenye dabi.
Tukumbuke.
Nimetoka kujibu hapa muda si mrefu. Tusiishi kwa mazoea. Tusiishi kwa mazoea. Kwa sababu eti tunadai KMC sijui na nani alikwenda, sisi tusiishi kwa mazoea. Moja kanuni iliyowekwa inatakiwa kutimiliza. Mtimilizaji wa kanuni ndiyo yeye ana haki katika hiyo. Aidha atimilize au maisha mengine afanyeje? Yaendelee.
Kwa hiyo umeamua kufuata kanuni sasa.
Kuto kufika katika uwanja kanuni inakuruhusu ufike. Lakini kuto kufika kanuni haiwezi kufanyaje? Kukubana we mtendaji. Lakini hali anatakiwa ajue aliulizwa hili swali. Hii kanuni haiko kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF. Hii kanuni iko FIFA brother, mwenye mpira wake.
Lakini tamaduni situlii.
Atulia kwanza nijibu shehe, mbona kwa haraka?
Sitaki kujua unanichelewesha.
Ngoja nimweke sawa kijana yule. Hii kanuni iko FIFA. Lakini usiniulize swali pia, timu mwenyeji haina capacity ya watu kuingia nao kwenye uwanja.
Hakuna idadi.
Nafunga kabisa, najua utakimbilia huko. Haina. Kasome kanuni ile.
Sasa ndo muende paka na mbuzi.
Alafu nataka niwaambie waandishi. Nendeni mkasome kanuni ya 1745, athari anayoipata timu ambayo haifanyi mazoezi kuelekea kwenye mchezo. 1745 kanuni.
Constantine kufanya mazoezi.
Very nice, wow, maamuzi yao. Lakini nisikilize basi.
Kulikuwa na mchezo wa Yanga.
Kama kulikuwa na mchezo wa Yanga, kanuni inasema unaweza ukarudisha siku mbili ukapisha mchezo. Example, Simba imeshatutokea. Lakini yote kwa yote haiendi kuvunja kanuni ya mwenyeji kufanya mazoezi kabla siku ya nini? Ya mechi. Yaani hakuna namna. Mimi nimehitaji kanuni ya 1745. Okay?
Umetaja kanuni sasa.
Kisugu, mimi nataka hapo hapo. Hata kama kanuni ikivunjwa, hakuna sehemu inaelekeza timu isifike uwanjani ama kususia mchezo kwa sababu kanuni zimevunjwa. Kinachotakiwa ni timu kutimiza mchezo, alafu ndipo kanuni zitakuja kukaa kwenye mamlaka husika.
Nilifikiri mwandishi, kwa sababu dunia inaendana na international hivi sasa kisasa zaidi, nilifikiri ungegoogle ile kanuni. Ile kanuni maana yake imekwenda kutafsiri asiyefanya mazoezi kabla ya mchezo kuna athari anapata. Sasa mtu aliathirika anaweza kucheza?
Sasa Kisugu,
Kabla ya Kisugu, nendeni mkaifanyie kazi hiyo kanuni. Athari gani mtu anaipata kabla?
kanuni inasema hivi: timu ngeni itafanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi katika muda tarajiwa wa mchezo husika. Sababu zozote za kukwamisha timu ngeni kukidhi ipasavyo au kupata haki hii zitathibitishwa kwanza na kamishna wa mchezo. Lakini 62 kifungu kwenye kanuni inasema hivyo, TFF na bodi ya ligi itachukua hatua kwa ukiukwaji wowote wa taratibu za mchezo kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 45 kwa kutoa onyo kali au karipio au kutoza faini.
Rudia tena ya kanuni.
Nirudie tena.
Rudia tena. Hakuna sehemu umenikuna kidogo, umenifurahisha, rudia tena.
Hujanilipia ada Kisugu. Hujanilipia ada. TFF, bodi ya ligi, itachukua hatua kwa ukiukwaji wowote.
Very nice. Basi twende katika mada.
Lakini hawajasema timu isicheze.
Sasa wewe umechagua. Yaani natafuta sababu.
Timu inatakiwa icheze.
Tunabishana, tunataka kuelekezana.
Kanuni ndio
Tunataka hapo hapo.
Mnauliza swali.
hii, kanuni si ndio hii. Si
Tulia basi,
Swali nauliza.
nataka hivi, kanuni gani inakufanya
tulia basi,
Umesoma
usicheze?
tulia sasa.
kanuni, kanuni ipi imekuruhusu?
Nimesema hivi, nimejibu.
Kanuni ambayo inakwambia usicheze
Bahati nzuri Isike umekimbilia kanuni kwenye 44 64. Mimi nimezungumza kanuni ya 17 45.
ndio ile ya kwanza.
Tulia basi kwanza Isike.
Sawa.
Kanuni ile inakwenda kuelekeza athari anayozipata. Nisikilize vizuri. Athari anayezipata timu ambaye haifanyi mazoezi kabla ya mchezo au mchezo unaokuja, athari. Kwa hiyo inawezekana athari ambazo tunazipata sisi Simba zimetupelekea kuto kushiriki katika huo mchezo.
Kubwa.
Kanuni inakuruhusu.
Kisugu.
Tulia, tulia basi, tulia shari.
Kisugu we. Yaani ile ndio
Tulia, tulia shari. Na ukitaka kujua hilo, nataka niwaambie, niweke sawa kidogo. Baada ya lile tukio, Simba ndio watu wa kwanza walisema wachezi.
Ndio.
Ndivyo?
Saa 9 usiku.
Asubuhi kamati ya saa 72 ikaweka kikao.
Ikasema. Ndio.
Mchana kamati ya utendaji ikaweka kikao. Swali dogo niulize waandishi wa habari. Msimamizi wa ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenye ligi yake, Mzee Mguto alisemaje? Simba wana hoja wasikilizwe. Sio mimi unanilaumu, mimi nanukuu tu. Mimi napita katika njia zile ambazo zishatengenezwa.
Lakini ndio huyo ambao wamemshutumu Yanga.
Vana naye sawa.
Wamemshutumu watu wawili.
Mimi sizungumzii shutuma, mimi nazungumza majibu yaliyotoka kwa mwenye ligi yake kwamba Simba wana hoja wasikilizwe. Mwenye ligi anatoa hoja hiyo, Simba wana hoja wasikilizwe. Wenye mpira wao, kamati ya utendaji wanasema mechi tumefanyaje?
Kwa sasa hivi Simba kwenye ligi kuu ikitokea hamjafanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, mechi yoyote hamtocheza.
Ni ngumu sana kujibu ikitokea.
Kwa Yanga simetokea.
Ni ngumu ime. Wewe umesema iki. Vitu viwili hivyo shekhe.
Kwa sasa Kisugu, tutaka tulifunge hili. Tutaka tulifunge vizuri sana. Mchezo wa Simba na Yanga ukiacha hizo kanuni ulizozungumza vizuri, sawa.
Mashabiki.
Mchezo huu umekuwa una utaratibu, mila na desturi zake za kijadi. Miaka elfu lela olela haikuwahi kutokea kitendo kama kile cha timu mgeni kwenda kwenye uwanja wa mechi kukiwa na mkia. Mara nyingi tunaona timu hizi zinakabidhiwa uwanja karibia wiki wanautunza na kuulinda wao. Nyinyi mmetufanyia kitu kwa mara ya kwanza. Kwa lugha ya kawaida, tuna taswira gani sasa kwenye mpira wetu? Dabi imetengeneza taswira gani sasa? Dunia inatuchukuliaje? Amuoni kama Simba mmekuwa sehemu ya kutoa picha mbaya kwenye mpira wetu? Sasa dabi nambari 4, ligi nambari 4 barani Afrika na dabi nambari 5 barani Afrika inafanya kitu kama kile. Kweli karne ya 21 mechi inaondolewa kienyeji vile.
Isike, mimi nilifikiri waandishi wa habari mngetupongeza sana Simba Sports katika kile ambacho tulichokifanya.
Mechi haijachezwa, hatuwezi kuwapongeza.
Kwa sababu sisi tunafundisha kusimamia kanuni ambazo tulizoziweka. Isike leo hii meneja wa uwanja kwa kumsikia anasema hajapewa kibali wala taarifa ya kupewa kwamba Simba siku ile watakuja kufanya training kabla ya mchezo. Meneja,
Ndio.
Miaka yote iko hivyo.
Miaka yote lazima umwambie meneja uwanja.
Yaani yule sio mpya.
tunakwenda sawa sawa maelezo yake.
Kweli, kweli.
Sasa leo mnisaidie nyinyi, meneja huyu kapata wapi kibali baada ya shirikisho kuzuia mchezo kuwaruhusu Dar es Salaam Young Africans kwenda kufanya mazoezi na mashabiki kuingia ndani? Natoa ofa.
Mashabiki waliingia kabla ya mchezo.
Swali. Hatubishani, nisikilize.
Mashabiki
Hapa tunazungumza watazamaji wenu wapate kitu kutoka kwangu, wapate kitu kutoka kwenu.
ni kweli. Ndivyo.
Hoja ya msingi iliyokuwepo mezani, saa 7 imetoka press release na wenye mpira wao. Yanga warm up wameenda kufanya saa ngapi?
Jioni
Tunakutumeni nyinyi nani? Tena kuna swali lingine linajengeka hapo.
Na kutumenyi hizo waandishi wa habari sehemu mbili. Nendeni mkaliulize waandishi wa kwanza,
Yanga waliomba, Yanga alitoa taarifa.
meneja nani walimba?
Yanga alitoa taarifa kwa meneja.
Nisikilize basi shekhe wangu.
Sawa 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 sawa.
Nisikilize.
Usichukue haraka haraka.
Tunazungumza au tunabishana?
Nenda na taratibu.
Taratibu.
Tunakwenda taratibu.
Nakujibu.
Tunakwenda taratibu.
Sio na watu wamesikia.
Kwanza bahati nzuri kumbe mtu wa Yanga yupo anajua kila kitu. Sumaya, sogea hapa.
Sasa
Sio ya
Tulia basi kwanza. Mtu wa Yanga kumbe yupo, ngoja basi.
usitoe mapanga, usitoe mapanga, usitoe mapanga.
Mtu wa Yanga yupo anasema Yanga waliandika
walitoa taarifa.
Instagram, kwenye Instagram page yao Yanga walitoa taarifa kwamba mechi ipo vile vile na wananchi mashabiki tukutane.
walitoa, ngoja basi nisikilize basi. Nisikilize kwanza.
Na Ally Kamwe baadaye akaposti timu inakuja 11, timu inaingia hapo. Kwa mashabiki wa klabu ya Yanga wakabaki kwa sababu walishapata taarifa na klabu yao.
Swali zuri. Swali zuri, swali zuri.
Kama ambavyo nyinyi mliambiwa na Instagram page ya Simba kama mechi hamna, na wale waliambiwa kwa Instagram kwamba timu inakuja, wanaondoka vipi?
Tunarudi sasa kwenye uhalisia. Mwenye mpira wake na mamlaka ni nani?
Bodi ya ligi
Wamesema saa ngapi mechi haipo?
mchana saa 7,
Yanga wamekwenda kufanya training saa ngapi?
saa 11.
Je, nani aliyempa kibali mamlaka meneja uwanja baada ya mechi kusimamishwa Yanga kwenda kufanya mazoezi?